Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Nichukue wasaa huu kukukaribisha tena katika mfululizo wa mada tunazokuwa nazo katika chaneli yetu ambazo zinakusaidia wewe mtazamaji kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Karibu tujumuike pamoja kuanzia hapa mwanzo mpaka pale tamati ya somo letu la leo. Utakuwa na mimi Warda kutokea nchini Tanzania ambaye nitakuwa nikikupa mada ya leo. Usiondoke, keti hapo hapo tujumuike pamoja kusoma somo la leo. Karibu sana. Katika siku ya leo tutakuwa na mada ambayo itakuwa ikizungumzia vitenzi viwakilishi vya kusisitiza. Hapa tutaenda kuongelea yale maneno ambayo yanawekwa katika sentensi kuonyesha msisitizo wa mtu, kitu, watu au mahali. Na haya maneno ambayo tutakuwa tunaenda kuyazungumzia mara nyingi yanaanziwa na neno ndi. Ina maana nitaenda kukuonyesha namna maneno yanayoanziwa na neno ndi yanavyoonyesha msisitizo katika sentensi mbalimbali za Kiswahili. Nitakuwa na maneno mengi na pia mifano ya sentensi mbalimbali za Kiswahili. Karibu tujumuike pamoja mpaka pale mwisho wa somo letu la leo. Neno la kwanza nitakaloenda kuongelea katika mada yetu ya leo ni neno ndiye au ndiye. Hili ni neno la Kiswahili ambalo hutumika kusisitiza kitu alichofanya mtu mmoja. Ina maana ukitaka kuongelea katika kusisitiza mtu mmoja kafanya kitu fulani, utatumia neno ndiye katika sentensi. Mfano wa sentensi unaweza ukasema, mimi ndiye niliyemuona. Au mfano wa pili unaweza ukasema, yeye ndiye mama wa mtoto. Hiyo ilikuwa ni mfano wa neno la kwanza. Neno la pili nitakuwa na neno linalosema ndizo. Hili ni neno linalotumika kuonyesha vitu vilivyosemwa kwa wingi katika kuvisisitiza. Mfano, ninaweza nikasema hizi ndizo ndizi alizoleta. Au ninaweza nikasema katika vitu vya dhahania, ninaweza nikasema hizi ndizo hatua alizochukua. Ina maana nikiwa natumia kusisitiza vitu katika sentensi ninatumia neno ndizo. Neno linalofuata katika mfululizo wa maneno tutakayokuwa nayo leo ni neno ndicho. Hili neno ndicho hutumika kuonyesha kitu kimoja katika kukisisitiza. Ina maana ukitaka kusisitiza kitu kimoja ambacho kitatumika au kitafanyika katika sentensi, unatumia neno ndicho. Nitakupa mfano. Sentensi hii inasema, hiki ndicho kiatu utakachovaa. Ina maana hapa anaongelea kiatu atakachovaa kwa muda ujao kimoja, ndio hiko kilichotajwa katika sentensi. Katika neno linalofuata katika mfululizo wa maneno yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, ni neno ndipo. Hili ni neno ambalo hutumika kuonyesha mahali au wakati ambao jambo fulani limefanyika. Tukitumia katika kuonyesha mahali jambo fulani lilipofanyika, mfano wa sentensi utakuwa hapa ndipo ameanguka. Ina maana hapa neno ndipo limetumika kuonyesha mahali ambapo jambo limefanyika. Na mfano wa pili ninaweza nikasema na pale ndipo walikutana kwa mara ya kwanza. Ina maana hapa imetumika kuonyesha wakati ambao tendo hilo lilifanyika kwa mara ya kwanza. Na neno linalofuata katika mfululizo wa maneno tulionayo siku ya leo ni neno la Kiswahili ndimo. Hili ni neno ambalo hutumika kuonyesha ndani ya kitu fulani. Ina maana ukitumia neno hili linatumika kuonyesha au kusisitiza kitu kilichofanyika au kilichopo ndani ya kitu fulani. Ina maana unaweza ukasema humu ndimo ndani walipojificha. Ina maana hapa katika sentensi inaonyesha kwamba hao watu wamejificha ndani ya nyumba fulani. Neno lingine nitakalokuwa nalo siku ya leo ni neno ndimi.
Hili ni neno ambalo hutumika kuonyesha nafsi ya kwanza umoja. Ina maana mzungumzaji akiwa anazungumza au anajizungumzia mwenyewe na kuonyesha msisitizo katika sentensi yake, anaweza akatumia neno ndimi katika sentensi kuonyesha msisitizo. Nitakupa mfano. Unaweza ukasema, mimi ndimi mtoto wako. Ina maana hapa katika sentensi inamzungumzia huyo mtu anayezungumza nafsi ya kwanza umoja akijiongelea na kusisitiza katika sentensi yake. Na neno lingine linalofuata katika mfululizo wa maneno yetu ni neno ndiwe. Hili neno ndiwe hutumika kuonyesha au kusisitiza nafsi ya pili umoja. Ina maana kutoka kwangu mimi mzungumzaji nikiwa na kuzungumzia wewe mtazamaji wangu, ninaweza nikatumia neno ndiwe kukuongelea katika kusisitiza kwenye sentensi. Ninaweza nikasema wewe ndiye utakayetokea. Ina maana hapa kwenye hii sentensi moja kwa moja nimekusisitiza wewe mtazamaji wangu ndiye utakayehitajika kutokea. Neno linalofuata katika maneno nilionayo leo mtazamaji wangu ni neno ndivyo. Hapa katika neno ndivyo hutumika kuonyesha namna au jinsi jambo fulani lilivyofanyika, litakavyofanyika au linavyofanyika. Katika mfano ninaweza nikasema hivi ndivyo anavyocheza. Ina maana hapa inaonyesha namna ya jinsi tendo la kucheza linavyofanyika kwa wakati huo. Na neno la mwisho kabisa ambalo nitakuwa nalo kwa ajili yako wewe mtazamaji wangu siku ya leo, nitakuwa na neno linalosema ndilo. Hili ni neno ambalo hutumika kuonyesha dhahania au kitu au dhana fulani na kukazia katika sentensi. Mfano, ninaweza nikasema hili ndilo wazo bora zaidi. Ina maana hapa katika huu mfano tumeonyesha dhahania ya wazo lililotolewa kwamba ni bora zaidi kuliko mawazo mengine. Na kwa kufika hapo nitakuwa nimefika mwisho kabisa wa mada yetu ya leo tuliyokuwa nayo ya vitenzi viwakilishi vya kusisitiza. Ninashukuru kwa kuwa umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati ya kipindi chetu cha leo, na ninakukaribisha tena katika mada zetu nyingine nyingi tutakazokuwa nazo katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Asante na uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tunakukaribisha tena katika vipindi vingine vingi vinavyofuata kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili fasaha. Asante na uwe na siku njema. Kwa heri.